Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Kwa upande mwingine tena, bandari za Ziwa Nyasa tuna vyombo vya majini. Nimegusia huko mwanzoni, lakini napenda niende in detail zaidi. Tuna vyombo vya majini ambapo jumla tuna meli tatu. Kuna meli ya MV Njombe, MV Ruvuma na MV Mbeya 2, ambapo MV Njombe ni meli MV Njombe na Ruvuma ni meli za mizigo ambazo zina uwezo wa kubeba tani 1000 kila moja. MV Mbeya 2 yenyewe ni meli ya mchanganyiko, inapakia mizigo na abiria kwa wakati mmoja. Inaweza kupakia abiria 200 na mizigo tani 200 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunatarajia kwamba meli hiyo ambayo iko mwishoni mwishoni kukamilika itakuwa ni mwarobaini wa changamoto ya usafiri katika kanda ya Ziwa Nyasa, kwa sababu yenyewe itakuwa inapakia hadi mizigo midogo midogo. Mtu akiwa na tani moja anaweza akapakia, tunamsafirishia. Akiwa na tani mbili, akiwa na tani tatu, tano, tunampakilia kwenye meli ile, tunamsafirishia pamoja na yeye mwenyewe anapanda mule. Tofauti na za mizigo, zenyewe zinahitaji mzigo mkubwa kidogo ili kuweza kusafirisha. Kwa upande wa vitendea kazi, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania imejiimarisha sana katika upande wa vitendea kazi, kwa sababu lengo letu ni kuboresha huduma ya usafirishaji kupitia ziwa Nyasa. Kwa hiyo tumeboresha sana upande wa vitendea kazi mbali ya miundombinu. Kwa sasa katika bandari za Ziwa Nyasa tuna wheel loader mbili ambazo hizo tumezinunua mahususi kwa ajili ya kuhudumia shehena ya mkaa wa mawe. Halafu tuna mzani mbili ambazo zina uwezo wa kupima hadi tani 100. Moja tumeweka katika bandari ya Kiwira ambayo ni bandari ambayo itakuwa inapokea mkaa wa mawe. Alafu mzani mwingine tumeweka katika bandari ya Ndumbi ambayo itakuwa ndio chanzo cha ile shehena ya mkaa wa mawe. Na nini sababu ya kuweka mzani ule? Mwanzoni tulikuwa tunapitisha mzigo katika eneo lile kwa, yani ilikuwa hakuna mzani, kwa hiyo tulikuwa tunakadiria uzito. Ukikadiria uzito ina maana inawezekana ukamdhulumu mteja au wewe ambaye unatoza ukajidhulumu, kwa sababu unaweza kusema nilichopitisha ni tani 1000 kumbe ni tani 900. Kwa hiyo upande mmoja lazima utakuwa umedhulumika. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba kuna uwezekano wa kupitia shehena kubwa katika bandari ile ya Ndumbi na Kiwira, tukaona tuweke mzani katika bandari hizo. Kwa hiyo tumeweka mizani mbili ambayo tuna hakika sasa tukianza kupitisha mzigo yetu tunakuwa tuna uhakika kiasi gani cha mzigo tumekipitisha, na hata tozo inapotozwa inakuwa ni halali, sio hauwezi kumlalia mteja wala mteja hawezi kulalia wewe, kwa sababu unajua exactly ulichokipitisha ni kiasi fulani cha mzigo. Alafu upande mwingine pia tuna kreni katika bandari za Ziwa Nyasa ambaye ni mahususi kwa kuinulia mizigo mizito. Kwa mfano mtu anaweza akawa ameleta container, tunaweza kununua kwa kuinua kwa kutumia kreni, na mizigo mingine yote mizito mizito tutatumia hiyo kreni. Kwa hiyo tuko vizuri kwa upande wa vifaa. Tuna forklift, tuna karakana katika bandari zetu ambazo pia zinatumika katika utengenezaji wa vifaa mbalimbali. Tuna miradi minne ambayo iko katika bandari za Ziwa Nyasa, na hiyo miradi minne yote imetekelezeka katika awamu hii ya tano ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mradi mmojawapo ni mradi wa ujenzi wa meli. Mradi wa ujenzi wa meli ulianza rasmi mwezi Januari mwaka 2015.
Ambapo katika awamu ya kwanza tulikuwa tunatengeneza meli mbili za mizigo ambaye ni MV Njombe na MV Ruvuma, ambayo kila moja inagharimu fedha za Kitanzania shilingi bilioni 5.5, na hizo fedha zote zimetokana na fedha za ndani, mapato ya ndani ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania. Halafu kwa hiyo mradi huo ulianza mwezi wa 2015 ukakamilika, hiyo phase 1 ikakamilika mwezi Julai mwaka 2017. Baada ya hapo tulianza awamu ya pili ya ujenzi, ambapo ilikuwa ni ujenzi wa meli ya abiria na mzigo, ni mchanganyiko kati ya inapakia abiria na mizigo kwa wakati mmoja. Ilianza mwezi Julai mwaka 2017 na tunatarajia kwamba kufikia mwezi wa kwanza ile meli inaweza ikaanza safari zake ziwani. Sasa hivi iko katika hatua za mwisho za majaribio. Leo watu wa TASAC wamekuja kwa ajili ya kutest ile meli. Sasa hivi iko bandari ya Matema kule. Kwa hiyo tukienda kule kwenye bandari ya Kiwira natumaini tutakuta imesharudi, mtaiona. Ni meli kubwa na meli ya kisasa na ni meli ambayo ina spidi nzuri kwa maana ya mwendokasi wake uko mzuri, ina usalama zaidi kulinganisha na meli zingine ambazo zilikuwepo kwa sababu ni kubwa. Kwa hiyo hatutarajii kwamba mawimbi itakuwa shida kwake. Kwa hiyo ni kubwa na ni ya kisasa, haijawahi kutokea katika Ziwa Nyasa. Aidha kwa upande wa Tanzania, Malawi, hata Msumbiji, hakuna meli ya namna ile. Ni meli ya kipekee. Kwa hiyo tunatarajia kwamba hii inaenda kutoa tatizo kabisa la usafiri katika ziwa. Na uzuri wa ile meli haichagui miundombinu, inafunga popote. Inafunga popote ili mradi pawe pana kina. Lakini mamlaka hatujaridhika tu hapo kwamba kwa sababu inafunga popote tusiweke miundombinu. Tumedhamiria kuweka miundombinu ili kurahisisha zaidi ule upakiaji na upakuaji wa mizigo na pia upandaji na ushukaji wa abiria melini. Kwa hiyo kama nilivyoeleza, kuna hizo meli tatu ambayo jumla ya mradi huo uligharimu fedha za Kitanzania bilioni 20.1. Na mradi huu umetekelezwa na mkandarasi ambaye ni mzawa, anatambulika kwa jina la Songoro Marine. Makao makuu yake yako Mwanza. Nini manufaa ya miradi hii? Kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka miradi hii si kwa bahati mbaya, imeweka kwa malengo maalum. Sasa nini manufaa ya mradi huu wa meli katika Ziwa Nyasa? Mojawapo kwanza ni lengo kuu haswa ni kuboresha shughuli za usafirishaji ziwani. Kabla ya hapo, kabla ya ujenzi wa meli hii ya abiria na zile za mizigo, kulikuwa hakuna meli kubwa au chombo kikubwa chochote ambacho kilikuwa kinasafiri ziwani. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuboresha shughuli za usafirishaji. Kama mnavyojua kwamba serikali ya awamu ya tano mbali ya kuboresha huduma zingine za kijamii, lakini imelenga sana kuboresha usafirishaji. Kwa hiyo inaboresha usafirishaji nchi kavu na vile vile baharini na maziwani. Sasa kwenye ziwa letu la Ziwa Nyasa kulikuwa na huo mradi wa meli. Haswa lengo ni kupunguza zile changamoto ambazo wananchi ambao wanaishi katika kanda ya Ziwa Nyasa walikuwa wanazipata. Kiukweli kwamba Ziwa Nyasa limezungukwa na milima. Kuna milima ya Livingstone ambayo imezunguka sehemu kubwa sana ya Ziwa Nyasa. Hivyo inakuwa ni vigumu sana kwa wanakijiji au wananchi ambao wanakaa katika vijiji ambao viko kando kando vya ziwa kuweza kupata huduma ya usafiri. Kwa hiyo asilimia kubwa ya vijiji ambao viko kando kando ya ziwa vinategemea maji pekee. Kwa hiyo ili kuboresha usafiri Katika ziwa. Ndio maana hizi meli zikaja ili kuwafanya wale wananchi ambao wako pembeni mwa ziwa waweze kupata huduma nje ya maeneo yao kiurahisi zaidi kuliko ilivyo sasa. Hiyo ni lengo mojawapo, kuboresha usafiri. Lakini kuna lengo la pili ni kuongeza wigo wa ajira kwa wananchi ambao wako katika kanda ya ziwa na wananchi wote wa Tanzania, kwa sababu panapokuwa na meli ina maana ajira nyingi zinazalishwa pale. Kutakuwa kuna wapakiaji wa mizigo, kutakuwa kuna clearing agents watakuwepo, kutakuwa kuna wasafirishaji ambao bila meli unaweza kukuta labda wasingeona fursa ya kusafirisha mzigo kupeleka upande wa pili, lakini ujio wa meli maana yake unaleta fursa kama hizo, inatengeneza ajira ambazo zingine ninakuwa ni za moja kwa moja, kwa maana kuna wale ambao wanashiriki kabisa kwenye uendeshaji wa meli, hiyo ni ajira mojawapo, lakini kuna wale wengine ambaye wanapata ajira kutokana na kazi zingine ambazo zinazalishwa na zile meli. Kwa hiyo ujio wa meli hii umezalisha ajira kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza tangu utengenezaji wake, kwa sababu mkandarasi asilimia kubwa alichukua watu wa eneo hili la Kyela, ina maana walikuwa watu wengi wamepata ajira na ujuzi. Lakini vile vile itakapokuwa inatembea itakuwa hivi inaendelea kuzalisha ajira.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa.